Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani mashaitani wamekwisha kufungiwa, lakini kuna baadhi ya watu bado wanafanya madhambi. Kuna wale pia wengine wanatukana. Sasa maswali huenda ukawa unajiuliza pia, ni nani anayewafanya hawa pia wanaasi? Kwa sababu pia kuna baadhi ya watu pia wanaasi, wanakunywa pombe, wanazini, wanafanya mengineo mengi hata mchana wa Ramadhani, wale ambao pia sio Waislamu na wengineo pia ni Waislamu. Sasa inakuwa hivi, mashaitani wote hufungiwa isipokuwa karini. Karini ni nani? Huyu jini ameumbwa kuwa ndani ya mwili wa mwanadamu, ambapo huyu tunakuwa naye na unapokufa yeye humwacha duniani na huendelea kama vile mzimu, yani huwa ni kama vile, nafikiri umeshasikia habari za mizimu. Sasa yeye huyu ndiye huwa katika hali kama hiyo, huanza kuwasumbua ndugu zako waliobakia huko nyuma kwa kuwatokea tokea na kuwaotesha otesha mandoto, labda kuna dawa fulani ukifuata mzizi fulani, na yeye ndiye huwa sababu ya kuzalisha waganga wa kishirikina. Sasa huyu karini huwa anaingia katika mwili wa mwanadamu pindi mwanadamu anapozaliwa, na huyu karini akishaingia huenda kukaa katika chumba cha roho ya mwanadamu ambacho ni moyo. Kazi yake kubwa ni kushindana na roho kwenye kuushika huu mwili wako ili aweze kuutumia. Akifanikiwa, basi matendo yatakayokuwa yakifanywa na mtu huyo yatakuwa ni matendo mabaya ya kishetani yasiyo na maana. Bila shaka tumesikia wote, tumekuwa tukishuhudia wote, mtu anafanya matendo ambayo hata ukiangalia wanasema binadamu hawezi kufanya. Huyu mtu tayari yule karini huwa anakuwa amemuingia. Ushahidi wa jambo hili unapatikana katika kitabu cha Imam Bukhari, hadithi nambari 4845. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, nyote nyinyi mnapozaliwa huguswa, huingiwa na karini, isipokuwa Masihi mwana wa Maryam na mama yake. Wao ndio hawakuingiwa na karini, na hii ni kwa sababu ya dua aliyoifanya bibi yao katika Suratul Maryam aya nambari 36. Bila shaka imeripotiwa hii dua. Kwa hivyo maswahaba akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, vipi wewe haujaingiwa na huyo karini? Hauna huyo karini? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, mimi pia ninaye, lakini wangu mimi kasilimu, kwa hivyo haniamrishi ila yaliyo mema. Sasa huyu karini, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sunan ya Abi Daud anasema huyo sheitani hutembea katika mwili wa mwanadamu kama ambavyo mishipa inatembea, yani kama ambavyo damu inatembea kwenye ile mishipa. Kwa hivyo hutembea kupitia mishipa ya damu. Hapa utajiuliza, leo magonjwa mengi sana yanapimwa kwa kutumia damu. Ndio tujiulize, kuna kitu hapa kinahusiana sana na kwamba hawa mashaitani ndio wasababishi wakubwa sana maradhi mengi kwa leo. Kwa hivyo sasa huyu karini yeye kaumbwa katika maumbile ya kukaa ndani ya mwili wako. Huyu kaumbwa, kawekwa ndani yako kwa sababu gani? Amewekwa katika mwili wa mwanadamu kuwa ndiye kiunganishi kati ya mwanadamu na sheitani. Mwanadamu na sheitani, yani mtu na sheitani. Kwamba sheitani akitaka kukufikia wewe, anamtumia huyu kukufikia wewe. Ndio maana Allah akamuweka ndani ya mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo huwa anafanya kazi kama wakala wa sheitani. Ndio maana kuna muda unaweza ukawa uko peke yako, lakini ukakuta kuna baadhi ya maswali yanajijibu yenyewe. Sio yenyewe shekhe, karini ndiye huko unapiga naye story. Kuna muda unaweza kuwa unataka kufanya jambo, lakini ukawa na mawazo mawili, basi tambua wazo moja la kwako, la pili la karini. Kwa hivyo huyu karini yeye hafungiwi, isipokuwa huwa anabaki katika mwili wa mwanadamu hata kipindi cha Ramadhani, isipokuwa yeye anakuwa hana connection tena na bosi wake ambaye ndiye Ibilisi. Kwa hivyo anakuwa hana cha kufanya, Kaachwa njia panda. Kwa hivyo kitakachofanyika sasa, yeye atafanya kile ambacho mlikubaliana mara ya mwisho. Lau kama ulisema nitafunga alafu jioni nitakwenda kunywa pombe, basi ikifika muda yeye atatekeleza kukushawishi kukupeleka kwenye pombe. Kama ulisema nitafunga nikimaliza nitakwenda kuzini, ikifika muda atakuchukua atakupeleka kwenye kuzini, atakushawishi kupeleka kwenye kuzini, kwa sababu mlishakubaliana. Kama ulikubaliana naye ya kwamba mimi nikimaliza kufunga nitafanya fulani fulani haramu, basi ukifika wakati atatekeleza kile ambacho mlikubaliana bila shida yoyote. Makubaliano yenu huwa yanafanyika pale ambapo unatia nia, unasema hapa sasa nafunga lakini nitafanya 1 2 3, yaani ile unavyoongea yeye ndiye anasikia vile. Kwa hivyo mashaitani wote hufungwa isipokuwa huyu karini, yeye hubakia, na tunampa adhabu sasa ya kumshindisha njaa kutwa nzima hali. Kwa ndugu zangu katika imani, karini tunaye na tujitahidini sana kumtawakali Allah kipindi hichi, kwa sababu tukiwa tuna imani basi karini hawezi kututawala na hana uwezo wa kutupindua, hana uwezo wa kutuelekeza kwenye ubaya, kwa sababu tuko katika njia ya Allah. Lakini tukiyumba, basi bila ya shaka karini ataweza kututawala, kitu ambacho ni kibaya sana. Na ndio maana kuna makundi ya nafsi tatu. Kuna kundi la nafsu amaratul bisu'i, kuna kundi la nafsu lawama, na kuna kundi la nafsu mutamainna. Ili kundi la kwanza la nafsu yenye kuamrisha maovu, nafsi amaratul bisu'i, hili kundi ni la mtu ambaye karini kamtawala tayari kwa 100%. Na kundi la pili ni kundi la nafsu lawama. Hili kundi ni kundi la 50 kwa 50. Kuna muda karini anatawala na kuna muda karini hatawali. Wewe ndio unayetawala kutumia mwili wako. Ndio kundi la kujilaumu, kwamba mtu anaweza akashikwa na karini muda fulani akatukana, akakasirika, akafanya kadha na kadha, baadaye akasema ah, kwa nini nilifanya vile? Kujilaumu. Ama kundi la tatu ni kundi la nafsul mutmainna. Hili ni kundi ambalo karini hajatia mguu na hawezi. Kundi hili kwa sasa hivi kulipata ni nadra sana. Hili kundi lilikuwa linatamati, lilikuwa linapatikana wakati wa maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini kwa sasa hivi kulipata ni nadra sana. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, hii ndio ilikuwa darasa ya leo na ukumbusho wa leo. Ama hakika ukumbusho unawafaa wale wenye kuamini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.